Diamond Platnumz mwana has bilioni mara baada ya RAYVANNY kuweza kujiondoa WCB Wasafi Recording Label kwa mjibu wa kila alichokifanya kwenye bio, yani kuondoa mpaka utambulisho wa WCB moja kwa moja, naye pia ametoa tamko, na tamko alilolitoa amesema ni kesho majira ya saa 4 kamili za asubuhi kwa majira ya London atakuwa na jambo lake. Watu wote macho kwa Insta ya Bwana Bigi Diamond, wanajiuliza ni nini ambacho anaenda kukifanya, anaenda kufanya na nani? Ni tamko ambalo linahusiana na RAYVANNY kufuta vitu? Ni tamko ambalo linahusiana na kitu gani? RAYVANNY kwa kutumia bio yake ameshaondoa kila kitu ambacho ilikuwa kimemweka WCB, ameshafutilia mbali karibia kila sign ya kwamba yeye ni mtu wa WCB. Ameondoa kila kitu. Kwa sasa hivi sehemu ambayo ilikuwa imeandikwa signed under WCB Recording Label imefutiliwa mbali. Amebaki tu na Chui Musician CEO under NLM, akatagi at next level, akatagi at Havana, akaandika flowers 2, akaweka na link, akawa amemaliza. Maswali ni mengi, mambo ni mengi. Diamond anazidi kuwachanganya pia wana has bilioni, lakini kwambie tu kuna video ambazo zitakuja baada ya hii zenye ufafanuzi wa namna nyingine pia tofauti. Lakini je, unafahamu kama Diamond alifanya interview na BBC? Ulisikiliza? Okay, kama ulisikiliza, ulisikiliza na hii. Naomba tujoin pamoja kwa yule ambaye hajasikiliza, lakini hata kwa aliyesikiliza tujoin kwa ukubwa zaidi.
Tupunguze kasi sasa kidogo. Msanii maarufu wa Tanzania Diamond Platnumz ametoa EP yake ijulikanayo kama 4 FOA. Msanii huyu ambaye ameshinda tuzo nyingi duniani anasema EP hii ni kionjo tu cha album kubwa itakayokuja baadaye. Diamond yuko hapa Uingereza kutangaza kazi yake hii mpya na ametembelea studio zetu mapema leo.
First of all ilikuja kwa sababu nilikuwa ni EP kwanza kabisa, na nilikuwa na lengo la kuachia album kabla ya EP. So wakati natengeneza album nikajikuta nimerekodi nyimbo nyingi sana. Nikasema nikiziacha zitakaa muda mrefu sana ndani, na kuna baadhi ya nyimbo zinapendeza kutoka wakati huo zinakuwa zina ladha zaidi. So nikasema kabla ya kuwapa EP, au kuwapa album, first of all let me give them yes.
Extended play.
So ndo nikaita First of All, yani awali ya yote tunapata EP.
Aha, kwa hiyo kuna kitu kingine kinakuja.
Yes, the album's coming. So that was just an EP.
Itabeba jina hilo hilo.
Ina jina tofauti. Ile ilikuwa ni first of all imekuja tu baada ya, yani kama kabla ya yote tupate EP.
Kionjo.
Yes, kionjo. Alafu sasa album inakuja.
Tukiangalia msimamo wako pengine kwenye tuzo za nyumbani kidogo ulitaka kukaa pembeni.
Yes.
Kwa nini?
Nilizungumza kwanza nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa sababu naambia Mheshimiwa Rais yeye ndo kulikuwa kuna viongozi wengi wamepita na watu wamefanya mambo mazuri tofauti tofauti kwenye sanaa, lakini yeye kwenye awamu yake kuamua kusisitiza na ili ifanyike ni heshima kubwa. Nimshukuru pia Mheshimiwa Waziri wa Sanaa, Michezo na Utamaduni, tupata wasaa wa kukutana tukazungumza kabla ya tuzo kwenda, na tuliongea vizuri sana, na mimi nilimueleza maoni yangu. Cha kwanza nilimwambia sikuwa bado na imani na tuzo, nilikuwa mwazi, nikasema labda nizione mbele zinaendaje, zina uhalisia kiasi gani. Kwa sababu mara mwisho nitakwambia ukweli, tuzo za Tanzania sababu ya kufa kwa sababu mimi nilinyimwa tuzo, walipewa kapewa watu wengine ambao mimi nilikuwa nastahili. Kwa tuzo wadhamini wakamaindi, watu walijitoa, yani ilitokea mambo mengi sana, wakaenda kuomba radhi na nini. So kutokea pale sababu ya tuzo kufa, I was the reason, kwa sababu mimi nilinyimwa, watu wakamaindi, wa Tanzania wakazungumza. So ili zinapokuja mpya naziamini vipi? Lazima nizitazame kwanza, nione zina uhalisia na ukweli au zina uongo ndani yake.
Na hizi taarifa za wewe unataka kuoa ni kweli?
Of course kila binadamu anatamani kuoa.
Mimi nakuuliza wewe, nasikia unataka kuoa.
Nitaoa. Nitaoa.
Nasikia unataka kuoa.
Yes, natamani kuoa, nataka nioe, naelekea kwenye kuoa, niseme hiyo kauli sahihi zaidi.
Hivi karibuni.
Naelekea kwenye kuoa.
Inawezekana.
Bi harusi ndio tunamsikia sikia au utaweza kutuambia hapa?
Bi harusi watu watamuona.
Tunamuona tayari au bado?
Sasa inawezekana kama miongoni mwa watu ambao washawahi kumuona au pengine inawezekana hawajawahi kumuona, lakini kama mvulana naelekea kuwa mwanaume sasa hivi, of course natamani nioe, natamani nitulie. Muda utafika.
Muda ndio huu Chibu.
Sasa unajua muda, ubaya wa Tanzania tulivyo, tunataka mtu kumpangia mtu muda wake. Kama wewe unatakiwa wewe sasa hivi, jamani, pengine kimaisha bado sijajikimu.
Kuna watu wanasema Mama Dangote ndo anakupangia wewe uoe lini na uoe nani.
Hapana, kwanza wanamkosea sana mama yangu. Mama yangu hawezi kunipangia. Kwa umri niliofika sasa hivi kule nitapangiwa na mzazi. Au maisha yashaisha zamani sana ya mzazi kukupangia wewe umuoe nani au usimuoe nani. Mama yangu hawezi kunipangia. Kabisa.
Kwa hiyo sasa huyu bi harusi ni kutoka Zanzibar sio?
Aka kweli sijajua bado.
Chibu Dangote huyo akizungumza naye. Naam, tupunguze kasi sasa kidogo. Msanii maarufu wa Tanzania Diamond Platnumz ametoa EP yake ijulikanayo kama FOA, FOA. Msanii huyu ambaye ameshinda tuzo nyingi duniani anasema EP hii ni kionjo tu cha album kubwa itakayokuja baadaye. Diamond yuko hapa Uingereza kutangaza kazi yake hii mpya na ametembelea studio zetu mapema leo.
First of all ilikuja kwa sababu nilikuwa ni EP kwanza kabisa, na nilikuwa na lengo la kuachia album kabla EP. So wakati natengeneza album nikajikuta nimerekodi nyimbo nyingi sana. Nikasema nikiziacha zitakaa muda mrefu sana ndani, na kuna baadhi ya nyimbo zinapendeza kutoka wakati huo zinakuwa zina ladha zaidi. So nikasema kabla ya kuwapa EP, au kuwapa album, first of all let me give them yes.
Extended play.
So ndo nikaita first of all, yani awali ya yote tunapata EP.
Aha, kwa hiyo kuna kitu kingine kinakuja.
Yes, the album's coming. So that was just an EP.
Itabeba jina hilo hilo.
Ina jina tofauti. Ile ilikuwa ni first of all imekuja tu baada ya, yani kama kabla ya yote tupate EP.
Kionjo.
Yes, kionjo. Alafu sasa album inakuja.
Tukiangalia msimamo wako pengine kwenye tuzo za nyumbani kidogo ulitaka kukaa pembeni.
Yes.
Kwa nini?
Nilizungumza kwanza nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa sababu naambia Mheshimiwa Rais yeye ndo kulikuwa kuna viongozi wengi wamepita na watu wamefanya mambo mazuri tofauti tofauti kwenye sanaa, lakini yeye kwenye awamu yake kuamua kusisitiza na ili ifanyike ni heshima kubwa. Nimshukuru pia Mheshimiwa Waziri wa Sanaa, Michezo na Utamaduni, tupata wasaa wa kukutana tukazungumza kabla ya tuzo kwenda, na tuliongea.
Usisahau kusubscribe, kulike